Na chama cha UDA kimemtaka waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i kufanya upelelezi wa haraka na kuwakamata waliosababisha rabsha katika mkutano wa naibu rais William Ruto uliofanyika katika uwanja wa Jacaranda hapo jana. Chama hicho pia kimetaka serikali kueleza ni kwa nini, misingi gani wabunge wanaoegemea UDA walinyimwa ruhusa ya kuandaa mkutano wao mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, licha ya kufanya maandalizi ya mapema. Emmanuel To anaeleza zaidi.
Wangapi wanasema hivyo?
Saa chache tu baada ya rabsha kuzuka katika mkutano wa naibu rais William Ruto katika uga wa Jacaranda hapa jijini Nairobi, chama cha UDA kimekuja kwa meno ya juu. Viongozi wa chama hicho wakiungana na Ruto kukashifu matukio hayo na kumtaka waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuwakamata waliohusika katika vurumai hiyo.
The UDA party demands that the Ministry of Interior and the Kenya Police to arrest this situation and bring all the perpetrators to book. Investigations must be concluded with speed, and perpetrators of these acts must definitely be brought before the courts of law.
Tunataka kuuliza idara ya ulinzi wa ndani inayoongozwa na Mheshimiwa Matiang'i ifanye kazi inayowafanya walipwe mshahara wa kodi wa Kenya wanalipa.
Aidha, UDA imelalamika kwamba sheria imekuwa ikitumika kwa mapendeleo, baadhi ya wanachama wake wakidhulumiwa.
In some incidences, the investigations are done so fast that within hours we have perpetrators being brought before courts of law, but we have not seen the same speed being applied in these incidences where the Deputy President's rallies have been disrupted. We also call upon the IEBC to rein in on these political players who are not committed to peaceful campaigns. We cannot ignore this season and any acts that are being done now.
Chama hicho pia kimekanusha madai kwamba UDA ilipanga njama na vijana wanaounga mkono chama hicho kusababisha rabsha na baadaye kuwalaumu wapinzani wao.
Itakuwaje wafuasi wetu tufanye uchokozi alafu waumie, na wao ndio watu tunategemea wafike watupikie kura wakati wa uchaguzi utakapoingia? Huo ni uongo mtupu, na ODM itafute nafasi nyingine ya kudanganya, lakini sio kupitia njia hiyo.
The party will now be writing officially to the IG, seeking to know the progress of investigations of these unfortunate incidences and seeking explanation of why in Kitale a peaceful meeting was disrupted and disbanded by the police.
Rabsha hizo zimelaaniwa na viongozi wengine wa kisiasa akiwemo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka.
Hiyo culture ya kutupa mawe na kutoelewana, we condemn it. We condemn intolerance. Ngoja mtu aongee maneno yake, hata kama huyapendi aongee na ende zake. Kobia in effect should be given ability, I know he's saying name and shame them. Some of these people should be named and ashamed, arrested and given very tough bail conditions.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.